Itikadi za sawa sawa, eh? Mambo yao ni mengi sana, lakini kwa ufupi ni kwamba hawana jambo katika dini, wamekuja kuivuruga dini. Na katika mambo mengine mabaya walioyafanya, wana uzushi mwingi ambao hauna kiasi. Miongoni mwa mambo ya uzushi waliozusha ni kuzidisha shahada juu ya shahada mbili. Shahada sisi ni shahada mbili tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini wao wakaongeza ya tatu mpaka katika adhana, wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Haya ni katika walioweka mambo yani wale maghulati waliochupa mipaka, lakini mpaka leo jambo hili linafanywa kazi katika minara yao na katika adhana zao. Nitosheke na hayo. Kwa la ta'taqid dina ar-rawafid, usitakidi dini ya marafidha. Sasa mtu wa namna hiyo akutukania masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitukana Qur'ani, awatukana wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado wamuona kwamba hana neno. Ndio mashekhe wa humu wa kikurafi, hawana neno, wajua hawa hawana neno kabisa, washapewa pesa hapo. Sasa wengine watuhumiana, bwana pesa hizo nyinyi mmepewa pesa. Ndio akisimama shekhe utamwona kashupaa kabisa, hana neno, hawana neno kabisa, hao hawana tabu kama maulidini waja, lakini hawa watukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine sasa ili kuhalalisha eti wamtukana sahaba wewe. Sasa wafikiri atasemaje mbele za watu? Sasa atasema hapana. Unaona, asema hapana mwenyewe, asema hapana. Mbona wakiwatukania mashehe zenu hamuulizi tu mtukana shehe wewe? Ah, hapana bwana. Ah, basi hamtukani huyu bwana. Mwasimama mwazungumza kweli kweli, hamkubali, tukubali sisi bwana. Nini watukania mashehe zetu? Kwa hiyo mashehe zenu wamekuwa bora zaidi kuliko masahaba, kuliko Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ambaye anakashifiwa na kutukanwa usiku mchana, asubuhi, jioni, mpaka na walevi wao, watoto wao, kila kitu wawatukana masahaba na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado maona wenzenu tu hawa hawana neno. Ah, wajua kule Irani bwana si mchezo, mwanamume bwana. Ndio wanaotukana masahaba hao. Ah, hiyo haina neno bwana, wacha tukane tu, lakini wale kwa kwao wao masahaba si kitu. Si kitu chochote. Ndio utakuta shekhe aitwa shekhe aweza kuwatetea watu wa namna hii. Sio kwamba hawajui, wajua kwamba hao bwana watukana masahaba, lakini wanasema basi maulidi yatakayokuja hadhara ijayo mimi nitatoa mifuko 5 ya mchele ya kilo 100 100 au 50 50 na mafuta na pesa taslimu, basi mwenzao tayari, kwa sababu tu kaahidi kwamba atachangia mchele kwenye hadhara. Nasallallahu alaihi wasallam. Hizi dhamira gani hizi? Nyoyo za aina gani hizi? Sio na ghera na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema hivi, wewe jaribu tu kuwakosoa mashehe wao kwamba shekhe huyu hapa hajui, hapa shekhe huyu masala hajui, hapa akakosea, na yeye akakosea kweli, alafu mtaje hadharani wasikie. Lakini wao hawasikii vibaya, wanazungumza maswahaba hawakumzika Mtume, Abu Bakar, Umar hakumzika Mtume, kwa Saqifa wagombania huko, na wakati wasema uongo. Lakini wao kwa mashehe hao hawana neno. Ikiwa hili la Qur'ani hamliamini kwa kuwa vitabu hamna na mmepelekwa Iran, nasema mimi nimekwenda Irani bwana, nimekuta Qur'ani ndio hii. Ndio hii, afi utakuta nyingine, kwa sababu wanasema wameamrishwa kwanza sasa hivi wasome hii, lakini vitabu vyao vyasemaje? Nenda katika tafsiri ya Safi, tafsiri Safi, nenda mukaddima wa pili tu atakupa maelezo. Nenda katika Al-Anwar an-Nu'maniyya, nenda katika Biharu al-Anwar, nenda kwenye vitabu mbalimbali, soma tafsiri ya Ayyash, tafsiri ya Al-Qummi, soma maelezo utaona wao yusarihun bitahrifi al-Quran, na wao kwao hao ni maimamu, hawakufurishi.
Nyinyi mmekazama Wahabi, Mawahabi, Mawahabi wampendi Mtume kwa sababu hawachangii kwenye maulidi wala hawayakubali. Basi kwa sababu unasema maulidi ni bid'a,